Because your wife's heart is at peace.
Wajua hata mgeni anaweza kuingia ndani ya nyumba, dada akashindwa, nitanunua soda na nini?
You see, even a visitor can come to your house and your wife does not have money to buy even a soda.
Sasa ndugu, najua
You know, come, come, my husband.
wageni wamefika ndugu,
Visitors have come.
wanunulie soda.
Now let's buy them a soda.
Oh, unaona pesa wapi bwana?
Where have you seen money?
Lakini chukua.
But take.
Unazitoa na maneno mengi.
You give out money with so many words.
Wewe unasema huna kitu, hata kile ulichonacho utanyang'anywa.
You says you have nothing. Even whatever you have will be taken away.
Unamwambia mkeo huna kitu na kiko,
You tell your wife you don't have anything and there is something.
wewe utanyang'anywa hata ushangae wewe.
It will be taken away from you and you'll be shocked.
Mwachie uhuru wake.
Give her her freedom.
Mimi nikienda nyumbani, wageni ni wengi wanakujaga.
When I go home, many visitors come.
Dada hawezi nifuata kuniambia hati tutanunua soda na nini.
She can't follow me and ask for money for a soda.
Anaenda achukue masoda manini, akitaka kupika kiki, pochi naiweka hapo mpaka ziishe mwenyewe.
She'll go take soda and whatever. I put the wallet there until all the money is exhausted.
Na haziishi, zikibaki kwenda kuisha tunaongezewa.
And when the amount is to be exhausted, we get more.
Unasikia simu inafanya jiji liwala.
We get some M-Pesa message.
Jiji uliwala. Yaani inaingia vitu.
Things come.
Alafu namwambia nenda katoe bwana. Si pesa.
Then I tell her, go and withdraw.
Ha, zimebaki 200. Oh, chukua mdosi katoe pesa huko.
200 is left. Go and withdraw.
Wewe hujamwambia hata siri ya pesa ya PIN number.
You've not even told her the PIN number.
Nikianza kupiga mahesabu hapa fiction inaitwa fiction, eh? Eh? Inspection eh? Nikianza kwa mzee Kalama tunaweza kuona maneno.
When I start with the elder Kalama, we can see wonders.
Lakini siandiko. Haleluya!
Hallelujah.
Wewe umemfichia Bwana.
You have hidden it from her.
Hata wengine sasa ukiitwa na Bwana ghafla, pesa zote ziko kwa simu, dada anahangaika, maana hujamueleza hata namba pini yako.
If the Lord calls you all of a sudden, all the money is in the phone, your wife suffers. Because you've not even told her your PIN number.
Mwachie huru, nenda kaangalie wewe unaficha nini?
Give her freedom. What do you hide?
Labda kuna message hapo unaficha tusione na mkeo, na wewe una message unaficha tusione na mumeo.
Maybe there are messages you don't want her to see. And there are messages you also hide that your husband doesn't see.
Yangu ikienda nakaa hapo, hata niko na shughuli huko, hata message ije, haya najua si message ya hali hali.
When mine goes, I leave it there. Even if a message comes, it doesn't worry me.
Ingine ni message, nashukuru kwa maombi pasita,
I am grateful for your prayers, Pastor.
lakini nakupenda kama peremende, hakuna.
But I love you like a sweet, I can't get that.
Unajua wewe ni mhubiri, ulipohubiri nakupenda kama bisikuti, hakuna hizo.
You know you are a preacher. When you preach, I love you like a biscuit. You can't find that.
Nina wasiwasi gani?
Which worry do I have?
Yake naye anaiacha free.
I give it to her free.
Kuna wengine simu zikilia anaenda huko chooni.
When other people's phones ring, they go to the toilet.
Wajua niko kwa mama wewe pole pole.
You know, we shall speak tomorrow.
Nitaongea kesho. Amen.
Amen.
Mama naye ikiingia ghafla message, anaangalia mzee wake kama mchana, kama biskuti.
When a message comes, she looks at her husband like a wizard.
Alafu anatoka pole pole.
Then she leaves slowly
Alafu anarudisha message.
and responds to the message.
Usinitumie tena maana mzee yuko hapa.
Don't send me again because my husband is around.
Ah! Yaani mwaishi hila ndani ya nyumba.
You live with deceit in the house.
Ngoja nianze kuamsha mara moja sasa. Ngoja nianze kuamsha.
Let me wake you up.
Wewe hapa hapana. Wanaweza kujialia kwa viti sasa hivi. Nikianza kusema fulani simama.
When I say so and so, stand up,
Anza kusikia brrrr, maana anashindwa nifanyeje?
because he doesn't know what to do.
Amen.
Amen.
Kuna mashaka hapa. Kwa ajili ya mwana la kugomba kuna mashaka.
Giriama say their problem.
Tena kubwa. Twende 21:13 Mithali.
11:13 Proverbs.
Raha ni ujipe mwenyewe.
Give yourself joy.
Kingoja kupewa umechelewa Myahudi.
If you wait to be given, you'll be late.
Mtu ananunua nyama yake alafu anakata. Mimi nilikuwa na dhambi nyingi.
I had so many sins.
Laana ikanifanya nimenunua nyama.
The curse made me buy a piece of meat.
Jamani, uchungu ni mbaya.
Bitterness is bad.
Nimekuja na kanyama kangu karobo, na ndio niko na watoto wawili, watatu watatu.
I've come with my meat, quarter, a kilo, and I have two kids, three children.
Haya, mwanangu Raso akapokea ile nyama akaiweka kwa kabati.
My daughter Raso received the meat and put it in the cupboard.
Mama hakujua nyama imeletwa.
My wife didn't know meat had been brought.
Saa 3 nikiangalia naletwa sukuma kavu.
At 9, they brought me kales, and there was no meat.
Haina ile finyango ile. Ukainuka mtu hapa,
Something rose within me.
huyo mtu ni mbaya.
This thing is bad.
Kamuuliza, wewe mbona hujaniletea nyama?
Why haven't you brought me meat?
Ulileta saa ngapi nyama?
What time did you bring meat?
Sema, mama, mimi pole,
So said, "I'm sorry, here."
Mama tena akapiga magoti, jamani nisamehe tu.
She went on her knees, "Forgive me.
Wacha nikutengenezee mara moja.
Let me prepare for you."
Naona nakatakata.
She cut it into pieces.
Ule mtu mbaya ambaye hana amani na mtu akaniambia nenda kalale.
That bad thing that does not have peace told me, "Go and sleep."
Hata huko hata nafunga macho lakini usingizi hauji.
I close my eyes, but I can't fall asleep.
Haya saa 4 na nusu naona mama ananigusagusa.
At around 10, 10:30, she knocked.
Nimejidai kama ninakoroma na sijakufa na usingizi.
I'm pretending that I'm snoring, but I wasn't asleep.
Nataka nipime huyu mama.
I wanted to test her.
Ndugu, ndugu.
My husband, my husband, my husband, yes.
Ndugu, ndugu. Chakula tayari, hiyo mboga tayari.
Food is ready.
Ah, nataka kule mwenyewe.
Eat yourself.
Oh, dada kaenda kaswaga sima vizuri.
She went and ate to her satisfaction.
Hawa mama ukimpa nafasi atakula hata yako.
If you give them a chance, they can eat even your portion.
Alikula sima na kamboga.
She ate very well.
Mpumbavu aliacha sima yake.
The fool left her ugali.
Saa 7 za usiku usingizi
At 1, I couldn't sleep.
ameanza
I started yawning.
matumbo hakina kitu.
The stomach had nothing.
Maana niliacha sima yangu mwenyewe.
Because I left my ugali myself.
Naangalia huyu dada amekula ameshiba na ngoroma kweli.
She's full and she's sleep, she's snoring.
Pepo ananiambia ukimwamusha utakuwa mjinga, utakuwa mjinga.
The devil tells me if you wake her up, you'll be a fool.
Sasa naamka polepole kama mchawi nyumbani mwangu.
Now I wake up like a wizard in my house.
Namwangalia kwa asiamke.
I look at her, she should not wake up.
Mpaka kwa sitting room.
Up to the sitting room.
Haya, nimefika hapo, kiribiti kiko wapi?
I've reached there, I can't see the matchbox.
Nakitafuta sikioni jamani.
I look for it in vain.
Sahani imeanguka kwa pala.
The plate drops.
Dada aliamka alifikiria ni panya huyo.
She woke up thinking it was a rat.
Naona aliangalia kitanda akajua mwandugu hayuko hapa.
She knew I was not there.
Amesikia njaa.
He has felt hungry.
Akija nimesimama natafuta kiribiti.
When she came, I had stood looking for the matchbox.
Na wajua watu wakikosana kila mtu analala na manguo zake.
And you know when people cross, everyone wears his own clothes.
Hakuna cha kwamba yeye hata leo tukae hivi na hivi.
There's nothing like let's be this way.
Heshima ya Adamu na Hawa inaondoka.
The honor of Adam and Eve disappears.
Nimelala na zangu naye amelala na zake.
I slept with mine, she slept with hers.
Dada naona kidogo anafungua leso.
Then she lifted her leso, it was the leso.
Kiribiti kiko hapa kwa leso. Haya pepo aliniambia nisimuulize na tena nisimguse.
The demon told me not to ask her and not even to touch her.
Si ningelikufa na njaa.
I would have died of hunger because the matchbox was in the leso.
Maana kiribiti kiko kwa leso. Haya ningelikuwa sasa ngeliamua alale anikanyagie.
Had I decided that she sleeps,
Hasira ni mbaya sana.
anger is bad.
Akanichemshia, akanipa sima nikakula, mboga zikawa zimepungua na bado sijashiba.
She warmed it for me, gave me the ugali I ate. Relish was little and I wasn't satisfied.
Naogopa kumwambia niongezee mboga dada.
I feared to tell her to give me a second helping.
Akaniuliza, nikuongezee ndogo mboga ndugu?
She asked me, "Should I give you more?"
Niongezee.
Give me more.
Huu ni utumwa gani?
Which kind of slavery is this?
Ni mimi peke yangu.
Am I the only one?
Hamuishi nyumbani mwenu namna hiyo?
Don't you live in your houses that way?
Yeah. Kuna watu hawasalimiani ndani.
There are people who don't greet each other in the house.
Hata asubuhi hawezi kumuuliza dada, mke wangu umeamkaje?
You cannot even ask the wife, "How have you woken up?"
Na dada hawezi kumuuliza ndugu umeamkaje?
And you can also not ask him how he has woken up.
Bwana asifiwe sana ndugu, mume wangu.
Praise the Lord, my husband.
Dada akiamka ni kwenda jikoni na kuanza kufagia.
When the wife wakes up, she goes to the kitchen to sweep.
Ndugu naye akiamka ni kufaki tu.
When he wakes up, he just goes to brush his teeth.
Hata hajui mwenzake amelala vipi.
He doesn't even know how the partner has slept.
Baba ya ulisalimia mke asubuhi?
Did you greet your wife in the morning?
Ulimsalimia? Wewe. Yuko hapa huyo mkeo?
Where is your wife?
Mama yangu itakupa vipi sasa hivi? Yuko wapi huyo mama? Oh, basi maji yako kule. Lakini ulimsalimia wewe najua uli.
But you greeted her.
Gonga! Ulimsalimia. Kuna watu hawasalimiani.
There are people who don't greet.
Amen.
Amen.
Heri ulisalimiana na mzee asubuhi. Kwa message. Oh. Ningelikuomba mkate mmoja kumbe rosa. Haya tusome.
Read for us.
Mithali 23, 21:13. Kitabu cha Mithali. Tuko mbele huko ndio tunatoboa.
Proverbs
Ndio tunatoboa hivi. 21:13.
21:13.
Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa.
Wow. Haya.
Whoever shuts his ears to the cry of the poor will also cry himself and not be heard.
Wewe unaziba sikio.
You shut your ears.
Masikini ni huyo mke wako.
The poor one is your wife.
Yeye ndio mhitaji wako.
She's the one who needs you.
Huyo mumeo ndio mhitaji wako.
Your husband is the one who needs you.
Anakiliwa na lia na hutaki kusikia.
He has a cry, but you don't want to hear it.
Utakuja shida ulie na hautasikiwa.
You will cry, but you will not be heard.
Yeah?
Yes.
Azibaye sikio.
Whoever shuts his ear, what does he tell me?
Ah, wewe unaniambia nini wewe? Wewe unaniambia nini?
What are you telling me?
Mimi nilipooana na dada nilikuwa dereva wa matatu.
When I married my wife, I was a driver of a matatu.
Miezi 3 akaniambia achana na kazi ya matatu.
After 3 months, she told me to drop that job.
Sikuziba sikio, nilimsikia.
I did not shut my ear. I listened to her because
Maana huyu ni maskini wangu. Amekuja kunifungua mimi tuwe matajiri.
she has come to set me free so that we can be rich.
Nikasikia kilio cha maskini wangu, nikaregesha gari kwa mwenyewe, tukaanza biashara kama vile maskini wangu alisema.
I heard the cry of my poor one and returned the vehicle to the owner. We started business just as my poor one said.
Tukatoka katika ule utumwa.
We moved out of captivity.
Wewe uko kwenye utumwa, maana usikii kilio cha mwenzako.
You are in captivity because you don't hear the cry of your partner.
Umeziba masikio.
You have shut your ears.
Yeah?
Yes.
Tusomee tena.
Read for us again.
Azibaye sikio.
Whoever shuts his ears.
Na ulianza kuziba kwa baba yako.
And you started shutting to your father.
Ulianza kuziba kwa mama yako.
You started shutting to your mother.
Analia, mwanangu, nimekusomesha, usiniangalie kitu kidogo angalau.
She cries, my son, I've educated you, find me something.
Ah, huyu baba anatusumbua huyu.
This one just bothers people.
Leo unalia na umasikini.
Today you cry with poverty.
Hakuna anayekuhurumia.
No one sympathizes with you.
Maana maskini baba yako kusikia, ulimfungia sikio.
Because you shut your ear to your father.
Wala machipsi na kuku, baba yako anakuomba shilingi 500 ulikataa.
You eat chips and chicken. Your father asked for 500, but you denied him.
Leo unawekwa kwenye deni.
Today you are in debt.
Walia na hakuna mtu anayekusikia.
You cry and no one hears you.
Ulisikia kilio cha mama yako?
Did you hear the cry of your mother?
Mbona leo usikiwi?
Why are you not heard today?
Haya, tusomee tena hapo.
Read for us again.
Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa.
Whoever shuts his ears to the cry of the poor will also cry, but no one will hear him.
Mbona leo usikiwi?
Why are you not heard today?
Ni nani mwenye heshima ulimzibia sikio lako?
Who is it that deserves respect and you shut your ear to?
Je, ni baba yako?
Is it your mother?
Je, ni baba yako ama mama yako?
Is it your mother? Or your father?
Je, ni mhubiri wako?
Is it your preacher?
Kuna mtu alilia ukaziba sikio lako.
There's someone who cried and you shut your ear.
Ndio maana leo unalia lakini hausikiwi.
That's why today you cry, but you are not heard.
Amen.
Amen.
Maliza na kitabu cha Mhubiri,
Let's finish with the book of Ecclesiastes.
nikuonyeshe upumbavu wako uko wapi.
I show you where your foolishness is.
Amen.
Amen.
Mhubiri, nikueleze ule upumbavu ulio nao.
Ecclesiastes. I tell you the stupidity you have.
Mhubiri 5:4.
5:4.
Leo nataka unapoenda mkutanoni uende ukiwa uko sawa,
Today I want you to go to the crusade when you are fine.
maana kuna kitu Mungu ametayarisha kule.
Because there's something God has prepared.
Usiende na sikio lako la kuziba ziba, ulizibia watu sikio.
Don't go with your shut ear.
Utafika pale mtumishi wa Mungu anahubiri, lakini hutamuelewa, maana umetoka hapa sikio umezibia hata mhubiri wako.
You will reach there, the man of God is preaching, but you won't understand. Because you've shut your ears even for your preacher.
Unasemaje?
What does it say?
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa sababu Mungu hawi radhi na upumbavu.
When you make a vow to God, don't delay to pay it. Because God is not satisfied with fools.
Ondoa nadhiri uliyoweka.
Take away the vow you made.
Amen.
Amen.
Uliwekea baba yako nadhiri, uliwekea Mungu wako nadhiri.
You put a vow for your father. You put a vow for your God.
Mungu ukinifanikisha mimi nitafanya hili na hili na hili.
God, if you make me successful, I'll do this and that.
Uliwekea hata wahubiri nadhiri.
Even the preachers who made a vow for them.
Mungu akinifanikisha nitafanyia mhubiri wangu hili.
When God makes me succeed, I'll do my preacher this.
Haya, leo umekuwa mpumbavu, umefanikiwa lakini hufanyi yale ambayo Mungu anataka.
Today you've been a fool. You have succeeded, but you don't do what you promised.
Umeziba sikio, umekuwa mpumbavu.
You shut your ear, you become a fool.
Ni nani uliyemzibia sikio?
Whom did you shut your ear for?
Ni nani uliyemwekea nadhiri na hujatimiza?
Whom did you make a vow for? And you have not fulfilled it?
Yeah.
Yes.
Mlipeleka mahari, ukaenda ukawapatana na wenyewe ukawekea nadhiri,
You took dowry and you agreed with them and you made a vow.
utarudi mwaka ujao.
Next year.
Mpaka leo hujarudi.
Up to today, you've not gone back.
Umekuwa mpumbavu na unataka ubarikiwe.
You become a fool and you want to be blessed.
Nenda ulipe hata kama ni deni ndogo.
Nenda ulipe mdeni wako anakudai. Mapatano mliyaweka unayatambua. Nenda ulipe, usinitazame vibaya, nenda ulipe. Mdeni wako anakudai wamuelewa. Hata mali uliokopa nenda ulipe. Nenda ulipe, ulipe, nenda ulipe mdeni wako unamwelewa. Mapatano uliyaweka unayatambua. Nenda ulipe, usinitazame vibaya, nenda ulipe. Haleluya!
Hallelujah.
Uliweka nadhiri na nani?
Whom did you make a vow with?
Je, ulilipa?
Did you pay?
Leo nimekuimbia wimbo ukalipe.
I've sang the song for you. Go and pay.
Maana uliweka nadhiri na haulipi.
Because you made a vow and you don't pay.
Umekuwa mpumbavu kwa hiyo nadhiri.
You become a fool because of the vow.
Ndio unalia na husikii.
That's why you cry and you're not heard.
Utasikiwaje na haujalipa?
How will you be heard and you've not paid?
Yeah.
Yes?
Utasikiwaje?
How will you be heard?
Leo mama mwana wako ameolewa, hafanikiwi.
Your child is married. She doesn't succeed.
Maana alipoolewa hukutoa zaka.
Because when she got married, you never gave tithe.
Ile mahari ulitoa zaka.
Did you give tithe from the dowry and say this is the tithe for my child?
Ukasema hii ni zaka ya mwanangu. Ulitoa pesa lakini hukuandika zaka.
You were given money but you never paid tithe.
Na kama ulileta hukuleta zaka kamili.
And if you brought, you did not bring complete tithe.
Ulipewa 200,000 ukaletea Mungu zaka shilingi 2,000.
You were given 200,000 and you brought 2,000.
Na ilikuwa utoe 21,000 zaka.
And you are to give 21,000 as tithe.
Na elfu kama ni nne shukurani.
And 4,000 as thanksgiving.
Ndio hiyo 1,075 ziwe ni zaka.
So that 175 can be yours.
Ndio maana leo mtoto wako mahala alipo hapati mema.
That's why your daughter does not succeed where she is.
Maana kuna kitu Mungu anadai kwako.
Because there is something God asks from you.
Yeah? Wazee mliletewa, mlilipa zaka za watoto wenu.
Did you pay tithes for your children?
Ndio unaona watoto wenu mahala walipo hawana amani.
That's why your children have no peace where they are.
Maana mlimdhulumu Mungu.
Because you oppressed God.
Hamukutoa zaka.
You did not give tithes.
Huyo mtoto ukamfanya ni wako, si wa Mungu.
You made the child yours, not God's.
Leo atapataje watoto kuzaliwa vipi?
How will she get children and bear grandchildren?
Wanaitwa wazukulu watazaliwa vipi?
How will grandchildren be born?
Na wakizaliwa ni shida kwendaenda.
And if they are born, continuous problems, because you're a thief.
Maana wewe mwizi. Nenda ulipe, ulipe, nenda ulipe mdeni wako unamwelewa.
Nenda ulipe,
Mapatano mliyaweka, nenda ulipe.
nenda ulipe,
Usinitazame vibaya, nenda ulipe.
nenda ulipe.
Amen.
Amen.
Tusimame.
Let's rise.
Tafuta Yesu akae moyoni. Tafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana, karibu ingie moyoni. Tafuta Yesu.